You very much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, watu wengi wananijua. Leo Nairobi kunanyesha. Hey. Leo hakuna kutoka nje, ni kwa nyumba, ni manyunyu after manyunyu, manyunyu after manyunyu. Kwanza nataka nishukuru mbunge Opiyo Wandayi. I want to thank Opiyo Wandayi kuwa na hiyo roho. Opiyo Wandayi, Babu Owino, Ong'ondo Were, yule mbunge wa Kasipul. Naitwa Ong'ondo Were ama Ong'ondo Were. PK Salasya. Nataka nihesabu wale wabunge ambao wamenishika mkono Nuru Okanga. Unajua mimi nawekanga waziwazi. Opiyo Wandayi, Babu Owino, Ong'ondo Were, PK Salasya, Eugene Wamalwa, although Eugene si mbunge. Hao watu watano mkuwe na hiyo roho. Kwa sababu gani? Mtu kama Babu Owino nikimpigia simu nimwambie mweshi, mimi sina kitu, ananiekea. Opiyo Wandayi the same, bora aone simu yangu anashika haraka, kwa sababu Opiyo Wandayi anajua mimi ni mtu kijana kutoka chini. Pia Ong'ondo Were akiona simu yangu anashika. So mimi nataka kuambia vijana wale ambao tuko nao kwa siasa, Nimeona mwingine aheshimu wabunge, anaongeanga venye anataka kwa wabunge, yeye hana respect kwa wale wabunge. Mimi ukiona Nuru Okanga naongea kitu, kuna mahali mimi hakuna mahali kando tu na Junet, hakuna mbunge mwingine mimi nishaitusi kwa ODM. Na Junet sikumtusi, Junet nilikuwa naongea na muweka sawa. So mimi nataka nishukuru Babu Owino, Ong'ondo Were, huyo mwenye nimetaja huyo anaitwa nani? Anaitwa Opiyo Wandayi, PK Salasya, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah ako hapo. Unaona? Hao ni watu sita ambao wakiona simu yangu nikipiga wanajua Nuru Okanga ni kijana mdogo, lakini pia kesho atakuwa kiongozi, wacha tusikie anataka nini. Mimi ni diehard wa Azimio. Na mimi nataka niambie chairman wa ODM Aladwa na Sifuna, election inakuja mwezi wa 4. Msifanye election kwa sababu watu wanatembea wanakuanga na nyinyi na wako na pesa. Fanyeni election yenye iko neutral. Mchague watu wale wananchi wanataka, si wenyewe kuweka watu kwa viti. Naomba Mheshimiwa Aladwa na Mheshimiwa Edwin Sifuna, Senator wa Nairobi, tunakupenda. Wewe ndio secretary chairman ama general wa ODM pale Kholera Ward. Angalia sana ODM. Mimi kijana mdogo nika hapa, naweza tangaza nataka hiyo kiti ama ni support mtu mwenye ako anataka hiyo kiti. Mambo ni mawili, naweza itangaza nataka ama niunge mtu mkono. So mimi nataka kuwashauri wana Azimio, baba ako nje na baba anaenda kung'ang'ania kiti ya AU. Mimi nawaomba kama nyumba moja, si time ya kugwarana makucha kwa hiyo nyumba. Hiyo bedroom muichukue hiyo bedroom kuwa kidogo, kila mtoto alale kwa hiyo bedroom. Msione ya kwamba hiyo bedroom ni kubwa mwanzo kufukuza watu wengine. Bedroom yetu ya Azimio tu sisi ni kama mapacha, tukiongozwa na walio wengi Opiyo Wandayi kwa bunge. Opiyo Wandayi, mimi nataka kwanza nishukuru Opiyo Wandayi, yani Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi, babu, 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 Salasya, Salasya, Salasya. Salasya kama amekuwa kiongozi wa kwanza mbunge kukanyaga nyumbani kwetu, PK Salasya. Yeye ndiye amekuwa mbunge wa kwanza kukanyaga nyumbani na kunijengea nyumba. Salasya, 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 God bless you. Mheshimiwa PK Salasya, Hiyo kitu uko nayo kwa roho yako ya kusaidia vijana, Mungu akubariki. Wale ambao wanakupiga vita waangamie wenyewe. Babu Owino, nakumbuka wakati wa tournament yangu, Babu Owino aliniwekea 40K kama mbunge, 40,000. Na Babu Owino baada amesimama na mimi, babu akisikia simu yangu inampigia, Nuru Okanga anapigia babu, anashikanga simu yangu haraka kuangalia huyu kiongozi ako na shida gani. Hao ni viongozi ambao nimetaja, wale ambao wananisaidia. Na pia nataka Babu Owino kwa hii harusi yangu, Babu Owino nataka unitumie 20,000. Mimi najua utatuma na kutambua. PK Salasya 30K, najua utatuma, kuna uwezo. Opiyo Wandayi 40, wewe uko na kitu kwa parliament, wewe ni mtu mkubwa. Eugene Wamalwa unipee 70,000 kwa harusi. George Wajackoyah 50,000. Nataka George Wajackoyah 50K George Wajackoyah. Raila Odinga, harusi yangu nataka unitumie 200,000. Mnisupport, mnisupport, mnisupport. Thank you very much. Nawapenda, nawapenda. Babu Owino kuwa na hiyo roho. PK Salasya, Eugene Wamalwa, Opiyo Wandayi, hao ni viongozi ambao wamejaribu kusimama na mimi. Kwa ile wakati nilishikwa, mwenye alituma pesa ya bond alikuwa PK Salasya, hakuwa mtu mwingine. PK Salasya alinitumia 10K. Eugene Wamalwa tukaenda akalipa lawyer. Eugene Wamalwa alinipatia 30K cash, nikapea lawyer 10K. Simu yangu alikuwa ameninyang'anya, nikanunua simu. Thank you very much, Eugene Wamalwa. God bless you.